Swahilini mama,
Swahilini kuna mambo, Swahilini kuna mambo, Swahilini sio poa,
Swahilini sio poa, Swahilini mama, Swahilini sio poa.
Swahilini kuna mambo.
Unaweza kosa kula ukapata umbea.
Karibu sana, umefika. Mimi ndo mganga Mwarabu.
Yaani au mafuta mjanielewa. Yaani mimi ndo ninawapaka nyinyi. Na wasqueeze kwenye mgongo.
Ah ah. Mm-mm. Ah.
So, ni dawa.
Mm.
Yule mganga alisema tu maneno watu itawatoka kibao na anaanza kujionea.
Achana na mimi bwana. Wewe Neema we.
Baba akamwambia acha basi.
Kwa nini tu kila siku mimi? Eh? Yaani mimi naona tu wanangu mna enjoy nini maisha lakini mimi matatizo hayaishi. Yaani mimi sina mkosi gani jamani? Eh? Yaani jana sijui ni nani kaniwekea barua chini ya mlango rafiki yangu. Ikageuka majivu dakika hizi
Tano tu.
na sielewi ni nani.
Wewe Kijoti ya kweli hayo mwanangu?
Lini mimi nikaongeaga masiara?
Na nakwambia kitu, hiyo barua ya Mungu itakuwa ni ya uchawi.
Eh?
Mimi nakwambia. Na hiyo barua haipaswi kusoma kwa macho. Inapaswa kusoma kwa imani. Kinyume na hapo, haki ya Mungu itakukuta kitu. Mimi nakwambia.
Hebu mbona mazoezi yanatokea, yani ni nyie tu, ni nyie tu kila siku rafiki yangu kwenye huu mtaa huu. Eh? Yaani leo hili, kesho limekuja lile. Yaani sijawahi kuona nyie siku inapita bila majanga. Mara utasikia kujua bati, mara nyingine maji yanavuja, kitanda kimejaa nini? Eh bana. Wanangu vipi? Sasa kutokana na changamoto zenu, mimi nimepata kitu kwenye kichwa. Nataka niwashauri.
Mm.
Nina dawa professional. Mnaonaje nyote wawili nikajitolea msaada mimi nikawasaidia. Tukaanza kutumia maji ya chumvi haya ili tusafishe roho zetu, uchawi nini, bugza nyingi nyingi zile zote.
Eh?
Yani tukafute hivi vikwazo vyote, siku shetani, siku uchawi.
Baba, acha basi.
Baba. Nachokiongea kipo.
Wewe ndo unanitoaga kwenye nani wewe.
Hiyo imekaa poa.
Sasa labda nikwambie kitu. Yaani mimi mwanangu, yani kila siku mimi nikihadithiaga matatizo yangu huwa mnawekaga mbali yani hicho tu. Sasa kama ni maji ya chumvi, kwa nini tusende Coco Beach? Tukafika tunajirusha tu tukanywa maji eh.
Hivyo kijana unajitambua kwa unachokiongea?
Kwa hiyo ina maana sasa hivi akili zangu zimefyatuka, si ndio?
Dola nenga.
Kwa hiyo mimi zimefyatuka. Atuheshimiane mzee.
Maji ya Coco Beach rafiki. Mimi siongelee hayo. Subiri, Dulanenga. Hivi nilichokiongea si umenielewa vizuri?
Ni chumvi tena?
Umeona?
Chumvi ninayoiongelea sio hiyo.
Chumvi gani?
Mimi sijasema chumvi ya Coco Beach kaka. Mbona unichanganya mafaili?
Bali
Mimi nasemea chumvi original. Chumvi from to God, kutoka kwa Mungu. Chumvi ya chai wenyewe niogopa. Wananaswa, wanatetemeka, wanaganda.
chumvi gani?
Chumvi ya mawe. Unasemaje?
We.
Kwisha habari.
Hiyo kidogo kama inaingia hivi.
Uko wapi wewe? Au naona utakuwa nguvu. Nina nyingine ya pili.
Mafuta?
Yeah, of course. Mafuta. Yani au mafuta mjanielewa. Yani mimi ndo ninawapaka nyinyi. Na wasqueeze kwenye mgongo.
Ah ah. Mm-mm. Ah.
So, ni dawa.
Mm-mm. Hapo kwenye kupakwa hapo.
Hainasaidia. Mimi ni uzoefu na ninaona vitu vingi.
Mm-mm.
Mbona wengi nishawapaka? Yaani nyie tu ndio nilikuwa bado wengi. Sasa nyie mtaingia kwenye listi ya wale waponyaji.
Sasa mafuta sikumposa au?
Mamposa nini? Ikiwezekana mimi ndo nitachukua huko, nitajua nitafanya nini? Tutamaliza. Kwa hiyo nyie ndo nitawapaka mimi, sio Mwamposa.
Ah ah we.
Nimeshtuka.
Nakataa mimi.
Sasa tunafanyaje sawa nangu?
Sisi tutamaliza hivi.
Au nachenda kuja nao mimi basi. Mafuta.
Sasa wewe
Mimi ndo najua jinsi ya kuwapaka. Au basi bana.
Uswahilini, hayo ndo mambo Uswahilini, Uswahilini, hayo ndo mambo Uswahilini, Uswahilini, hayo ndo mambo Uswahilini, Uswahilini. Ay, ay, ay. Ah. Uswahilini mama, Uswahilini kuna mambo. Uswahilini.
Wewe Neema, mdogo wangu, mbona sura yako imekuwa njano kiasi hiko? Na ushaanza kuotaota vipele humu.
Yaani Mashakira bwana anapenda kustua watu. Yaani ulivyoniita mimi si yaani nilijua si una kitu gani.
Nimekuona umebadilika usoni, ndio maana nakuuliza wewe mdogo wangu.
Nikwambie dada. Hey, nimelamba baraka wa chula wa mgangalizi.
Toba. Mimi sina ndugu jamani, mtaa huu mimi. Ngoja muolewe ndoa za miba na hao waganga, maana wadogo zangu mnapenda sana ushirikina nyinyi.
Sasa unavyoniambia subirini na nani? Eh? Kwa mganga nimeenda mimi kwa ajili ya mambo yangu, mwili wangu, eh? Mwenyewe kujilinda. Ah, wengine akina nani unaenda nao mimi?
Wewe anakuambia kwamba nani ulinzi unaanza kupakwa minjano huko usoni. Ndio ulinzi gani huo? Alafu Neema, wewe ushakuwa mtu mzima, umeshakuwa mdogo wangu. Kinachofanya mpaka unapenda penda waganga ushirikina, wewe wa kazi gani? Au mimi hapo ushakunisikia mimi mdomo wangu huu niliokuwa nao, ushakunisikia mganga gani mimi nimeenda? Mdomo peke yake unanisaidia, wananiogopa balaa. Kuwa kama mimi.
Haya, wewe uganga unaujua hadi useme kaniogopee?
Yaani bora mimi nisoujua, wananiogopa mtaani. Bora nikae kimya nyumbani kwangu nifuge bata yangu pamoja na kuku kuliko ni kwenda kwa waganga. Hamnioni kwenda kwa mganga aina yoyote na sidanganyiki. Neema huyu ni mzuri eh? Hivi ushakujiona kama mzuri? Uwe mganga akakudanganya. Anakuambia.
Sasa kinachokuchekesha kitu gani? Mimi kwanza ninachojiuliza. Kwa mganga hujaenda wewe. Uso sio wako, bado maneno yanakutoka. Yaani wewe umezoea mdomo mpaka unakera. Sasa kinachokuchekesha kitu gani?
Mungu
Kinachokufanya tu hapa wewe unacheka ni kitu gani?
Nacheka kwa sababu mganga gani kakwambia manjano usoni ndo kinga? Hayo manjano hayo asiwajua yeye nani? Neema. Haki ya Mungu Neema, mganga kakwambia.
Kinachokufanya kwanza unacheka hivyo kitu. Mimi hata sioni unachocheka. Eh?
Huyo mganga uambia shilingi ngapi?
Kwa inakuhusu nini? Eh?
Kakupaka.
Yaani muda mwingine yani mashakira unaboa ujue wewe. Kwa hiyo kama wanavyokuogopa wewe unataka watoto watuogope. Sisi wengine hawatuogopi. Na ndio maana tumeamua kwenda kwa waganga tupate hizo kinga na sisi tuendelee kutamba mtaani. Eh? Awe tena maneno yanakutoka kitu gani? Au uganga au unajua mpaka uniambia mimi sijawahi kwa si kinga. Umeusomea?
Wewe mdogo wangu, nakupa ushauri ushaurike.
Kwa hiyo
Hayo ni manjano.
haki ya Mungu.
Nakushauri, utaki kushaurika. Kanawe uso.
Ah, yule mganga alisema tu maneno watu itawatoka kibao na anaanza kujionea. Kwa hiyo yani wewe ongea,
Mungu wewe jamani.
watu wengine
Bora kukaa peke yako kuliko kukaa na wadogo kama hawa wasoshaurika.
cheka, furahi unavyojisikia. Mimi kwa mganga siachi kwenda, uso wangu ndo unakaa vizuri na nyota zangu, yani mambo yale lele. Kwa hiyo wewe jichekeshe, ukimaliza kucheka utaniambia Neema nimeweza kucheka.
Kakwambia haya sawa, sijakataa. Kakwambia unatoa baada ya siku ngapi?
Atavyosema mwenyewe ndo nitapotoa. Sasa unaniuliza mimi mganga?
Mtume. Yaani kama tu
Kama katuni unacheka, mimi nakaa na kuangalia wewe, maana nimekuasha. Yaani wewe sijui ukoje. Sasa sikiza, wewe cheka hapo. Ukimaliza kucheka utaniambia na mimi najiondokea zangu. Wewe si unapenda kucheka hivi?
sasa kwani nimekwambia uondoke mimi?
Na hapa nafanya nini? Kwa hiyo tena wewe katuni nimekuacha TV unanicheka cheka tu, unanicheka cheka nikuangalie.
Na kutaka kutokana umedanganywa na wewe mganga wako.
Inakuhusu nini? Yaani mimi hapo ndo wewe kinakuhusu nini kama mimi nimedanganywa? Hebu mimi jiondoke zangu. Sasa hivi tukatafuta na nani bure.
Wewe Neema. Neema.
Achana na mimi bwana.
Wewe Neema wewe. Neema. Eti mganga wao kaniambia nipake ya manjano ndo kinga mwili mwangu.
Shaurika vibaya nyie watoto nyie. Manjano usoni. Ah, hii kiboko.
Wewe Kijoti? Kijoti? Shida nini mwanangu, mbona hapo?
Njoo mara moja ndugu yangu.
Ndio nije kwenye jalala? Ndio jalalani hapo kaka? Ha? Kaka, vipi? Kimekuta nini wewe?
Wewe acha tu ndugu yangu. Baada ya madhehebu yote yalionikuta, nikaona sasa nafanyaje? Matatizo kila siku mimi tu. Na mimi kila nikiwahadisia nyinyi mnasige sijui masiara. Sasa masaibu yamenifika hapa. Nikasema sasa ninyanyue mguu wangu niende upande wa pili kwa wazee kule, yani wataalamu. Sasa nimefika pale kweli, mtaalamu akaniambia kweli una matatizo, wachawi wanakuandama, watu wa ajabu ajabu. Akanitengenezea kinga. Mimi nikatoka nayo pale moja kwa moja, nikachukua ile ilizi nikaja nikafika nikaiweka sehemu nzuri. Sasa nimelala, asubuhi naamka kweupe. Mimi mwenyewe nimeshangaa kama ulivyoshangaa wewe.
Bas.
Sasa baada ya hapo nikakumbuka usiku nilipolala nikaota kwamba ilizi yangu imetupwa. Ndio maana unaniona niko busy na kutafuta.
Bas, bas, bas. Kaka, tatizo nimeshalijua. Na tatizo nimeshalijua na nimekwisha.
Eh? Umeanza masiara yako.
No. Nipo serious, nipo relax na ninachokiongea. Siwezi kuongopa, mimi ni komando.
Umeshaanza mambo yako.
Nisikize kwa makini. Mhusika wa hili tukio mimi namuelewa na ninamjua.
Hmm?
Japokuwa sina uhakika, ila 100% anajieleza kabisa. Na sio mwingine. Ni Maunda.
Eh?
Mbona ndo kufanya hivi kaka? Futa taswira katika huu mtaa wetu.
Wewe. Maana yule mtu ni hatari.
Haijalishi ni hatari au ni nani. Mimi mwenyewe ni hatari au mwenyewe ni hatari kaka, usinishushe thamani. Hanijui mimi nilipotokea mpaka naajiriwa kuwa komando, nimepitia mengi. Sasa cha kufanya kitu hichi, ubasi amewezesha yeye, sisi tumemaliza.
Sawa, kama uko upande wangu.
Tunataka tuoneshe upande wetu wa pili. Muda huu nilikuwa naelekea wapi? Sasa mimi nataka nionyeshe kama mimi upande wangu wa pili uko vipi. Nitachoma kila aina ya takataka hapa ili naye nimkomoe.
Eh? Sawa, kama uko upande wangu.
Mimi muda huu nilikuwa naelekea kule kambini kama unapoelewa. Kuna watu wanachoma vitu.
Vitu yani.
Zile kuna gambe, kuna nini, kuna Sasa walikuwa wameniagiza nini?
Misumari.
Hizi hapa, si unajua mimi professional katika mambo hayo, ni chapu kwao wakinituma. Sasa hii zana hii siipeleki tena kule. Hii inaishia wapi? Tunachoma.
Eh?
Sasa tukomoa ba ubwela. Sisi tunamalizia.
Wewe niandae mazingira.
Hakuna cha kupoteza, lete vifaa, kama ni vifaa tuanze kuna nini. Tuanze kazi mwanangu. Bila kupoteza.
Kuanzia leo. Kuanzia leo. Yaani nakwambia hili nikifanikiwa. Mimi na wewe nyuma, wewe mbele mimi nyuma.
Sasa ukiniona tukikutana tu, unajua nini inabidi ufanye? Inabidi
Ndugu yangu, kila mara mimi naongea na wewe, kila wakati nakwambia, lakini mwenzangu yanaingia huku yanatokea huku. Hebu nisikilize, wewe ni rafiki yangu wa karibu sana, na nishakushauri mambo mengi na mengi, lakini kunisikiliza. Ili la leo itakuwa la kwanza na la mwisho. Hebu achana na urafiki Natasha na Maunda, wao sio watu wazuri kwako. Alafu mimi nimeweza kuwajua wale kabla ya kwako wewe. Tasha na Maunda sio watu wazuri kwako, Neema.
Zubeda, nimekuelewa sana rafiki yangu, ila sasa nachokuomba mimi naomba kwanza tuwe na uvumilivu. Maunda na Natasha mimi ni marafiki zangu, na so yani sio useme ni waache tu ghafla hivi nivunje na urafiki, itakuwa ipendezi. Nachokuomba mimi niache wale kidogo kidogo, mimi wale nitakuwa nawapotezea kidogo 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 mpaka nitaachana nao kabisa. Urafiki nao nitakuwa nishaachana nao. Nakuomba kwa hiyo.
Sawa, ila jaribu kufanyia ushauri wangu kazi. Mimi sitaongea tena hapo.
Wala usijali Zubeda, unajua jinsi gani nakupenda kwa sababu unanipa ushauri na mengi unanisaidia. Sawa?
Sawa.
Kwa hiyo mimi nitachofanya nitafanya kama unavyoniambia, ila univumilie kidogo.
Nashukuru kusikia hivyo.
Hali ya hewa imebadilika hiyo, sije katukuta mvua hapa.
Uswahili ni mama, ah, oh, Uswahilini, ah, Uswahilini, hayo ndo mambo Uswahilini, Uswahilini, hayo ndo mambo Uswahilini, Uswahilini, hayo ndo mambo Uswahilini, Uswahilini, mama wewe, Uswahilini, hayo ndo mambo Uswahilini. Ay, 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 ah. Swahilini mama, Swahilini sio poa, Swahilini mama, Swahilini sio poa. Unaweza kosa kula ukapata umbea, unaweza kosa kula ukapata umbea. Haya njoo ujione mwenyewe, haya njoo ujione mwenyewe.
Dula nenga. Baba uko na mwanangu Smigo. Vipi mwanangu Smigo?
Sana.
Mwanangu umeadimika. Mimi nikae kati, mimi napenda joto kama nyoka rafiki zangu.
Dereva, kondakta.
Wewe mwanangu, sema mwanangu umeadimika sana Smigo.
Hamna kidogo. Mbona mimi nipo mtaani? Mwanao mzee kufly.
Yaani kitonga ni anateleza, anaserereka tu kitonga.
Fly.
Sasa ndugu zangu,
Yaje bwana, unampiga
fresh mpya ipo tena nzito sana.
Hivi tena. Vipi mbona kutuhuzunisha? Naona ushapoa ya.
Hamna mwanangu, yaani hakuna shida. Lakini
Unatuletea huzuni tena.
Wakati si wenyewe tangu asubuhi tuko hapa. Hatuelewi. Ndio hivyo. Nani tena huzuni gani tena hizo?
Sema wanangu, wakati natoka home huko nimepita sehemu nasikia yani nasikia taarifa ya msiba yani. Yaani kuna mdada amefariki hapo, lakini watu nasikia dada alikuwa anaongea.
Unajua dada alikuwa ni yani mcharuko. Yani wewe acha. Yani wenzake tu anahadisia yani mwanangu. Yani kwa unavyosikia yani unajua mtu anahadisia kiasi kwamba unasema ah, kwa nini dada walikuwa wanampenda au hawampendi? Umeona? Yani wanakwambia ni dada alikuwa msengenyaji, alikuwa anasengenya hadi usingizi. Yani unajua usingizi hauonekani, lakini wanakwambia yule dada alikuwa nuksi.
Wewe acha hizo bwana, kata simu mwanangu. Hapo unatoka.
Wewe mwanangu.
Oa kata simu.
Ndio nini hasa, ndio nini?
Hapo kata simu.
Eh?
Oya paka usingizi.
Hapo unatuokota.
Huwezi amini yani.
Anatuokota hapo.
Kweli yani.
Ila sema nini? Ujue mdomo wakati mwingine unakuwaga kaburi ujue.
Eh?
Sikufiche.
Hilo kweli.
Yaani mdomo unakuwaga kaburi.
Hilo kweli.
Kwa hiyo tuangalie namna ya kuishi na watu yani.
Nilivyowakuta wale madada wale walivyokuwa wanazungumza.
Ngoja nikwambie kitu. Hata dini huwa zinasemaje unajua? Kwamba ni mtu anapotangulia hakuna budi sisi tuliokuwepo bado nyuma yake, au sio? Tumuongelee mazuri, kwa sababu hatuwezi jua kule anakokwenda yeye ametenda mazuri gani ambayo ameacha kwetu. Lakini in short kuzungumzia mabaya, yaani watu lazima kusemea ubaya. Tunasema hivi, ulichokipanda ndicho utakachokivuna.
Haswa.
Yaani ina maana kudada kama aliko msengenyaji, alafu wale watu walikuwa hawamchukulii, ila kwa mtaa wetu
Yaani mimi yani unajua hizi point tunazozungumza ukivuta picha kule.
wako wengi.
Yaani unajua watu yani kama vile yani kama sijui namna gani unajua yani ile mtu mko labda kabisa unasikia Simba imeshinda ngapi, Yanga imeshinda ngapi. Yaani ndio hicho kitu mwanangu, yani kichomkuta hicho.
Yaani ule huzuni watu hawana kabisa.
Yaani ninavyokuambia rafiki yangu.
Yaani kama kaondoka mtu fulani ambaye alikuwa hamuhitaji yeye. Mtaa.
Unajua mimi mwenyewe mwanzoni imenigusa, yani unajua imenigusa ni kiasi kwamba simu leo nilivyokuja, yani
Sawa kabisa. Sema ni kwa sababu unajua msiba ni msiba tu wakati mwingine, au vipi? Ila mara nyingi sana hawa watu ambao ni wasengenyaji sana, wana maneno maneno sana kusema watu wenzao hivi, hatima zao zinakuwa mbaya. Unajua, mimi na mwanangu anafanya kazi kiwandani hapo nyuma, alikuwa anasengenya, alikuwa anasema watu, ila mpaka hivi ninavyokuambia, yani hivi tunavyoongea mimi na nyinyi, au sio? Mdomo wake
Eh?
nakwambia wamempeleka hivi.
Upande. Bwana.
Oa, tuangalie jinsi ya kuishi, sio kuwasema sema tu watu bila hata kujua.
Kama komando vile.
Aswa asa kama mwanao komando, hizi taarifa zinamuhusu. Msiba ujue kwake huyo. Mwambie mwanao.
Na wewe sikia ngombe kitu wewe. Oya. Ile komando. Yaani ile sio jamaa mdomo umeenda huko paka macho vile. Kama utaona.
Oa wewe mwambie.
Yaani hiyo uswazi hapa jinsi ilivyo.
Mtaani hapo
Hapo sio mchezo.
namkuta mtu aelewi.
Alisema lipo. Kama alipo hata komando taifa zake zile.
Mimi nimekuja mzee wako, nimekuja kwako wewe. Wewe sio mgeni mtaa huu, wewe mwenyeji sana, unaujua vizuri huu mtaa. Watu wanafanya mambo ya kijinga, tunateseka, tumekuwa wanyonge mamangu. Nikaona hapana, nije kwa mama utusaidie, haiwezekani. Hii tamthilia ya mtaa sasa inabidi ifikie mwisho, na ikiwezekana lazima tuandae kikao cha damu na uhai, potelea mbali. Na kuomba mamangu, chonde chonde chonde, tusaidie, watu wanateseka, usifanye masiara. Mpaka nimeamua leo babako kuja, mzee Mbwembwe, basi na mama tusaidie, na mwenyewe shahidi unayaona haya mama. Nakuomba mamangu,
Mzee Mbwembwe, karibu sana, umefika. Mimi ndo mganga Mwarabu, sijawahi kushindwa na kitu. Nimekuelewa mzee Mbwembwe. Sasa kwa sababu umekubali yaishe, tunayamaliza.
ongera. Sikupe mkono mama, siwezi kukupa.
Hapana, huwezi kunipa mkono, lakini utakapomaliza ili jambo lako itabidi uje utoe sadaka, kwa sababu hili jambo ni kubwa sana, sio dogo, ila kwangu ndio dogo.
Hongera mama.
Inabidi ufanyike mkutano wa wanakijiji wote
Sawa.
ili haya mambo yaishe, tuumbue wabaya. Na ili mkutano ufanyike, inabidi kwanza tutoe kafara.
Kafara aina gani mamangu?
Ng'ombe mweusi achinjwe kichwa, kichwa chake kifukiwe chini usiku wa manane pasipo kuona mtu wa aina yoyote.
Sawa, niko tayari mamangu.
Sawa.
Ng'ombe mweusi atapatikana, utusaidie, niko tayari mamangu.
Tutakapomaliza hii kazi, inabidi uje utoe sadaka.
Sadaka. Sawa, hakuna shida mamangu,
Basi limeisha hilo, hakuna kitu kizito upande wangu.
mimi niko tayari. Nashukuru mama, hongera sana.
Haya, karibu mzee Mbwembwe.
Nipi, niko tayari kukupa mkono?
Hapana mzee Mbwembwe, inabidi utoe sadaka.
Mama we. Nashukuru mama.
Haya, hilo dogo tu.
Sawa mama, nakushukuru mama, asante
Karibu mzee Mbwembwe, mimi nawe tumefahamiana muda mrefu sana, lazima akusaidie.
sana. Sawa, asante sana.
Haya, karibu mzee Mbwembwe.
Haya, leo inaniuma. Watu wanateseka eh?
Pole sana, pole mzee Mbwembwe, pole, limeisha.
Asante.
Haya, karibu mzee Mbwembwe.
Haya, naweza kutoka.
Unaweza kutoka, usisahau sadaka yangu.
Wewe.
Haya mzee Mbwembwe, karibu. Usigeuke nyuma mzee Mbwembwe.
Sawa mama.
Mzee huyu ana vituko, mzee huyu ana vituko, mzee yule ana vituko, mzee huyu ana vituko. Aye, Uswahili ni mama ah, oh. Uswahili ni mama ah, oh. Uswahilini.
Bwana Kijoti, mimi nina wazo.
Wazo lipi tena hilo?
Wazo ambalo naona kabisa hichi kitu nikikifanya nitakitendea haki, kwa sababu wahusika wote ambao wanachaguliwa chaguliwa wanakuwa ni viongozi wetu kwenye sekta za serikali, aidha za mtaa, unaona sijui wajumbe hawa wa nani wa nyumba kumi sijui naona kama hawaendani na kasi ambayo alikuwa nayo mama kabisa. Mimi nakwambia, yani bi mkubwa ana kasi ile kabisa, unaona hii kasi ni kasi ya 4G
Sasa hivi tuko nini ile inaitwa ni 5G, 5G ndo anayo mama.
5G. Naona sasa, lakini hawa viongozi ni watu ambao naona wana late, na hawa ndio ambao wanamwangusha mama. Ama unipata hivyo basi, mimi naomba nitangaze nia nigombanie uongozi. Unaniambiaje ndugu yangu?
Eh?
Ya kwanza sina faa kinyoni,
Dula nenga wewe. Hivi unachokiongea umedhamiria au tu umeshashiba nini ndio unaropoka tu imradi tu mambo yaishe?
bila shaka, bila shaka. Kwanza uongozi ni passion from my heart. Alafu vile vile wewe mwenyewe unaona jinsi nilivyo, ni mtu fulani hivi ambaye kwanza nina mvuto kwa kila mtu na napendwa na kila mtu eh?
Sawa, mimi labda ni kushauri kitu kwamba unajua mimi ni mtu ambaye unapenda sana nikusupport.
Yes. Na ndio maana nikakwambia jambo lako.
Yaani na nikwambie kitu kwamba mimi nitakuwa nyuma yako. Yaani nitakuwa nyuma yako kwa kila unachokifanya.
Sahihi.
Yaani nitahakikisha iwe mvua iwe jua, imradi tu ufike lengo lako.
Sahihi kabisa.
Lakini usisahau unga wa Mwarabu
Yule
kujipaka usoni, imradi hata hiyo siku zile kula zisiwe mbali na uso wako. Unajua hivi vitu vya siasa ni vitu ambavyo ni vigumu sana, kwa sababu wakati unatia nia, unapita mtaani unatangaza, oh, mimi nagombea na nini, mimi nitafanyia hichi na hichi, watu watakuwa unapita unapita. Yani mtu unajua ile amshamsha, ila sasa ikifika siku ile ya ndani sasa ya mmoja mmoja, unaweza kukutana tu hata yule unaoishi naye ndani humuoni, unajikuta tu kula yako mwenye peke yako. Na ndio maana nakwambiaje, kula
Pake mapowder, mapoda.
hicho tu. Kingine cha kukushauri zaidi kwamba unajua Huu mtaa wetu una vitu vingi, wewe mwenyewe unajua.
Naam.
Na sio mgeni hapa.
Kabisa.
Hadi unaamua kutia nia ya kugombea ili kutuongoza.
Kabisa. Ndio.
Si jambo rahisi.
Kabisa.
Kwa hiyo zingatia sana hicho nilichokwambia.
Hamna shaka, hamna shaka, hamna shaka, hamna shaka.
Kwamba Mwarabu ni mtu sahihi sana katika hichi kitu unachokifanya.
Anaweza kunitoa hapa kunipeleka sehemu nyingine.
Mtangulize Mungu, lakini ukumbuke Mungu mwenyewe anasema jisaidie.
Na mimi nitakusaidia. Mimi ndo maana nakubali sana mkuu.
Na kwani Dula mwenyewe unanijua?
Yaani wana Acha basi.
Baba unapita.
Alafu unaona kama ako kajingo jingo wako katakuwa hata kwenye ile mikutano yani nikisimama pale kwanza.
Baba
Alafu naambia acha basi. Basi mimi naona sawa.
imeisha.
Asante sana ndugu yangu.
Ah, wala usiwaze.
Asante sana ndugu yangu.
Usiwaze.
Hivyo basi ngoja sasa nifanye mpango mapema ili nije kumfuata yule bwana kuhusu masuala mapauda ya mapema.
Sawa sawa.
Mimi naona leo leo muda tena huu nikitoka nielekee kule nende nikafanya yale mambo walau niko unajua kule kusoma nyota sijui nyota sijui imefanya nini, mara si na njia zisafishwe na vitu kama hivi.
Aswa?
Hivyo basi acha mimi kwanza nikamwahi Mwarabu.
Ah, haina shida.
Basi nashukuru sana.
Haina shida, haina shida, safari njema kaka.
Ila mimi nafaa unaoniona.
Dula bwana. Yaani wewe hadi unaamua kufanya hivyo? Au ushajipima unaona kabisa unaweza. Na mimi nipo pamoja na wewe.
Umemaliza.
Bwana Dula huyo bwana. Kweli. Dula huyu huyu.
Uswahili ni mama, ah, oh. Uswahili ni mama, ah, oh. Uswahilini, ah. Uswahilini, hayo ndo mambo Uswahilini, Uswahilini, hayo ndo mambo Uswahilini, Uswahilini,